Yes, Jumatano hii hapa njema kabisa mpenzi mtazamaji, kumekucha siku hii hapa ya Jumatano tarehe 28 mwezi huu hapa wa 8 mwaka 2019. Karibu tena siku nyingine nikuletee vichwa vya habari we upate magazeti ambayo yamejitokeza nchini kwetu Tanzania. Mpenzi mtazamaji, kama kawaida, basi mimi naanzaga na magazeti ya michezo pamoja na burudani. Leo Jumatano ni gazeti hili hapa la Risasi ndio liko juu, ambalo linakuwa tunaanza nalo kama kawaida. Wanakwambia Wolper au fia kupigwa juju, wanakwambia Lavalava Uwoya yale yale ya Harmonize, anakwambia kimewaka, ufisadi wa bilioni 300 kumkumba mchumba wa Ben Pol, anakwambia amwangukia Rais Kenyatta, anakwambia afya ujue ugonjwa hatari kwa wanawake, anakwambia alewa chakali akila ugali chipsi au maji. Katika ukurasa wa nyuma gazeti la Risasi wanakwambia mama asimulia mwanaye alivyoungua na moto, anakwambia ajue maajabu ya msitu wa Amazon unaoungua, anakwambia Bitoke Mlela kafa kaoza kwangu, anakwambia paka wa ajabu azua tafrani mjumbe anakwambia kutwa na hirizi, pia anakwambia shanga na pembe ya ng'ombe. Katika Mwanaspoti wanakwambia timbwili la wa Brazili Simba makocha wafunguka nyoni wa Kagere watajwa, anakwambia Zahera aipangua Yanga fasta, anakwambia Molinga abadili mambo yote, Balinya atangaza vita mpya, huko anakwambia Lukaku kaanza kazi Inter, wapinzani wa Azam pamoja na Yanga kafu hawa hapa, Aussems kufa na JKT. Katika ukurasa wa nyuma anakwambia Man U mpo, Lukaku ndo kwanza balaa yuko Milan. Gazeti la Nipashe wanakwambia mtaalamu atoa somo njia kujikinga na ajali za moto. Mchujo mkali CCM ni ule wa serikali za mitaa utakaopitishwa kupitia mchakato mgumu kuanzia ngazi pamoja na matawi. Anakwambia DC aagizwa kuwachapa mijeredi watumishi, anayedaiwa kuua mke atoa vioja mahakamani, kama unavyomuona hapo katika habari picha akiwa amejifunika uso akiwa anaingia mahakamani kwa staili hii hapo. Katika ukurasa wa nyuma hapo anakuambia Yanga Lwandamina hatujui atapata tabu au sehemu za hatuachi kitu ligi kuu na FA. Anakwambia hayakuwa matarajio yetu, mwaka uliopita tulikuwa na furaha, msimu huu tumekuwa basi tuendelee na gazeti hili hapa la Mtanzania. Anakwambia Uganda yapata kibali kuuza bangi Ulaya. Pia anakwambia Jafo ataka DC acharaze viboko watendaji wake. Anakwambia mfanyabiashara mkuu wa Rwanda auawa kwa risasi Msumbiji. Anakwambia Huda awaonya warembo Kenya. Anakwambia serikali yatoa maelezo mapya vyeti feki. Anakwambia anayetuhumiwa kumuua mkewe kwa kumchoma moto ataka laini atoe fedha. Haya, katika ukurasa wa nyuma anakwambia Taylor Swift awafunika Beyonce pamoja na Rihanna. Anakwambia Malinzi yashangaza kushtakiwa kwa kuikopesha TFF. Anakwambia Azam yaiongezea maumivu KMC. Yanga Ruvu Shooting watatafutana leo. Gazeti hili hapa la Mwananchi wanakwambia mikiki ya uchaguzi wa KKKT ilivyomrudisha Dr. Shaw katika uongozi. Anakwambia wimbo wa Diamond Rayvanny wapigwa marufuku Kenya. Pia anakwambia Dr. Bashiru upinzani mtifuano mkali Dar es Salaam, anza ziara majimbo yote ya Dar kwa lengo la kufunga mitambo. Anakwambia wapinzani wacharuka kusema hiyo haileti afya ya demokrasia nchini. Anakwambia Brazil yakataa msaada wa G7 kwa ajili ya kuzima moto. Mshtakiwa aomba simu akatoe pesa. Samia sina nia ya kuwania urais Zanzibar. Anakwambia anayeshikilia ndege ya ATCL ni nani hasa? Anakwambia mbaroni tuhuma za kuchota mafuta, ajali nyingine ya lori. Katika ukurasa nyuma anakwambia Azam yaanza ligi kuu kwa mshindo. Anakwambia mapya ibuka Tanzania kuboronga madola Afrika. Tuende katika gazeti hili hapa la Habari Leo, anakwambia anadaiwa kumchoma moto mkewe aomba laini zake za simu atoe milioni 5. Anakwambia saa 72 kuamua hatima ya ndege ya ATCL, atakayevamia lori la mafuta lilipopinduka kutiwa mbaroni.
Anakwambia Tanzania yataka nchi zilizoendelea kusaidia Afrika. Zahera aihofia Ruvu Shooting. Katika ukurasa wa nyuma hapa anakwambia TFF yaomba wadau kuisapoti Stars, rais wa liga awaponda Neymar pamoja na Ronaldo. Zahera aihofia Ruvu Shooting. Anakwambia Aussems tunarudisha nguvu zetu ligi kuu, Azam ajipigia KMC. Gazeti la Majira hapo wanakuambia Rais Shein amweleza balozi wa Rwanda umuhimu wa Kiswahili, wamiliki mabasi madereva wasusia kikao cha wadau, waziri mkuu aikaribisha Toshiba kuwekeza nchini, serikali yasubiri jopo la wanasheria, waziri Kamwene asema akipata taarifa rasmi Tanzania wataelewa. Anakuambia viongozi wa dini watoa neno uchaguzi wa mitaa, aliyedaiwa kumuua na kumchoma mkewe adhibitiwa kwa pingu mahakamani. Haya, katika ukurasa wa nyuma anakuambia Zahera ataka ushindi dhidi ya Ruvu Shooting. Anakuambia Azam huanza kwa ushindi VPL, Nado afungua akaunti ya magoli. Mpenzi mtazamaji, twende katika ukurasa wa mbele kabisa. Gazeti la Uhuru anakuambia hukumiwa kifungo cha miaka 30 jela kwa kumbaka mwanafunzi. Anakwambia njia tano za matapeli kuuliza watu dili za utoaji pesa, imo ya kubadili kiujanja namba za simu za wamiliki na vibanda vya huduma za fedha, polisi wafunguka. Anakwambia Mama Samia funguka urais Zanzibar. Katika ukurasa wa nyuma hapa anakwambia tambo Simba za hamia PTL. Totti utaipenda Magufuli, Bashiri wapongezwa. Wanakwambia Zahera atoa dozi Yanga. Sauti ya watu Tanzania Daima wanakwambia Waziri Kamwene aeleza hatima ya ndege yetu. Anakwambia Malinzi walikuwepo zaidi yangu waliokopa TFF. Anakwambia Tundu Lissu awaweka pabaya mawakili 15 wa Ndugai kutoa siri nzito leo. Maaskofu Shein mashehe kupata ujio wake nchini, kupamba ujio wake nchini. Aya, anakwambia Uganda yaruhusiwa kuuza bangi Ulaya. Rais wangu asilaumiwe, anayetema mate alaumiwe aliyechafua hewa. Katika ukurasa wa nyuma panakwambia Pogba, Rashford wampasua kichwa Solskjaer. Anakwambia nyota kibao watemwa Twiga Stars. Anakwambia Township Rollers kafa shooting kitu gani? Haya. Gazeti la Jiji wanakuambia kuwepo vyeti feki washtua serikali, yaagiza kumalizwa uhakiki watumishi wa umma, yasema wapo waliobaki katika halmashauri serikali. Taarifa za uwepo wao zaendelea kuifikia serikali. Samia sigombei urais uchaguzi mkuu Zanzibar, anakuambia taa ya bana mkataba wake wa KDCO. Katika ukurasa wa nyuma anakuambia Silva aomba kupigiwa kura Miss World. Rage ataja kilichong'oa Simba. Azam anakwambia yaipiga KMC 1-0 Yanga leo. Mpenzi mtazamaji, hayo ndio magazeti ambayo nilikuwa nimekuandalia siku hii ya leo, siku njema kabisa ya Jumatano, tarehe hii mwezi tarehe 28 mwezi huu hapa wa 8 mwaka 2019. Mpenzi mtazamaji, tukutane kesho kama kawaida. Kama leo ndio unaingia katika channel hii, basi kuna neno zuri hapo limeandikwa subscribe. Kama kwako lipo Kiswahili utaona limeandikwa fuatilia, walibonyeze tu ili hapo neno, unakuwa umeshajiunga na hii channel na unakuwa unapokea magazeti kila siku asubuhi na mapema hapa hapa katika hii channel nzuri kabisa. Asante sana, tukutane kesho.